Leo nakuja kufunza about ukitaka ndoa yako ikuwe salama na ukitaka mke wako akupende zaidi, more love in your marriage. Unastahili kuelewa one thing, unastahili kujua kwamba mama yake alikuwa anamfanya nini na baba yake alikuwa anafanya nini, nini ambao walikuwa wanamtreat ambao akachukia sana. Maybe walikuwa wanafanya madharau akigonjeka, akigonjeka wanamtusi. What you need to do is this: akigonjeka mpembeleze. Ile part wazazi wake hawakucheza, cheza kwa hiyo ndoa yako. Kama alikuwa na kufanya madharau, kitaka kitu anamtusi, muongeleshe kwa upole kama hata huna, na utakuta ndoa yako mpaka watashindwa nini ambao ulipewa msichana wao mpaka akashindwa kurudi kwao. You can do that through experience, you can do. Ndoa yako unaweza ibadilisha. Angalia weakness ya mke wako, mtreat kwa werevu, mtreat kwa uangalifu, na utakuta ndoa yako itasimama, na mke wako hata itoka kwako atoroke ende kwao, because wakati mwingi akitoroka anatorokaga juu kuna kitu ambacho wewe wazazi wake walimfanyia vizuri, wewe haufanyi. Angalia nini walikuwa wanafanya vibaya, urekebishe ikuwe wema kwake. Barikiwa, have a nice day.